Kusini mwa Tanzania, macho na akili yangu vinajikuta vikitafakari namna uchumi shirikishi unavyosaidia kuinua watu wa kanda hii. Kwenye bahari ya kusini naona meli kubwa zikiingia na kutoka. Ni Mtwara, ni bandarini hapa. Nafika kuona ni nini kinabebwa kwenye meli hizi, ni biashara gani inafanyika hapa. Ninapoingia getini nakaribishwa na magari kadhaa yakiwa yamebeba bidhaa zinazopelekwa kwenye meli. Makaa ya mawe, tena kutoka Mbinga, Tanzania. Na bidhaa hii ndiyo inafanya bandari ya Mtwara kuwa na meli nyingi za kimataifa zinazoingia na kutoka. Swali langu likawa ni wakina nani hawa wanaofanya biashara ya makaa ya mawe ya kuchimba na kusafirisha tena nje ya nchi? Jibu likawa ni kampuni ya Jitegemee Holding, kampuni ya Kitanzania kwa 100%.
Kampuni ya Jitegemee inaongozwa na Watanzania. Kampuni ya Jitegemee imetoa ajira kwa Watanzania vijana zaidi ya 80. Walio wengi wanafanya kazi kwenye mgodi. Lakini kampuni ya Jitegemee pia imefanikiwa kuchukua vijana wengi kutoka vyuoni. Kwa sasa tuna vijana zaidi ya 40 ambao wako hapa kwenye kampuni yetu ya Jitegemee ambao wanafanya intern, lakini kampuni ya Jitegemee inawaweka vijana kwenye kanzidata, na pia tunapata nafasi ya kuwachukua baadhi wale ambao wanafanya kazi vizuri na kuwaajiri ndani ya kampuni. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaendelea kuwajengea uwezo vijana wetu wa Kitanzania, lakini pia tunaendelea kusaidia kutengeneza vijana ambao wanaweza kwenda kuajiriwa mahala pengine.
Nimeona meli hapa zikiingia na kutoka zikibeba makaa ya mawe kupeleka nje. Ni kwa kiwango gani tunauza bidhaa hii nje ya nchi?
Mwaka huu wa 2023, mwezi huu wa kwanza tumeweza kufanya meli mbili. Meli ya kwanza imeondoka tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023 na imeondoka na tani 25,000 kuelekea bandari ya Matadi, Congo DRC. Na meli iliyopo mbele yetu Matador inaelekea Poland. Na hii ni meli yetu ya kwanza sasa kufunguka na kuipeleka kampuni ya Jitegemee kwenye soko la dunia.
Biashara ya makaa ya mawe ni moja ya biashara inayoleta ustawi wa kiuchumi kwa bandari ya Mtwara. Kupitia biashara hii kumekuwa na mnyororo mkubwa wa thamani na kujiingizia kipato kwa baadhi ya Watanzania wanaofanya kazi hasa na kampuni ya Jitegemee.
Moja, kwanza mapokezi ya Jitegemee katika biashara ni mazuri. Wateja so far ambao ni charterers, shippers wanafurahia na support ambao pia wanaweza kuipata. Wako Jitegemee wako welcoming kwa maana ya kwamba wanaweza kumsupport mteja hata katika kumshauri, katika kumtafutia solutions za jinsi gani mkaa unaweza ukatoka na ukafika hapa bandari ya Mtwara kwa ajili ya kusafirishwa. Wamekuwa wakiwork hand in hand ama wakifanya kazi kwa pamoja na wateja wao. Hawawaachi wateja pembeni katika kutafuta solution ama hawatuachi service providers pembeni katika kutatua mambo ambayo yanatakiwa kutatuliwa.
Watu wengi wamekuwa waoga kufanya biashara ya usafirishaji wa makaa ya mawe kutokana na uchelewaji wa vibali mbalimbali. Nikataka kujua ni kwa namna gani wasafirishaji wanafanya kazi na kampuni ya Jitegemee.
Sasa hivi Jitegemee it's working on 24 hours. So negative points zote zimejirekebisha Jitegemee. We on fast loading, documents zinatoka haraka na it's one of the biggest growing mining in Songea right now, Jitegemee.
Ninapofika Mtwara Mikindani hapa, naona eneo kubwa la zaidi ya kilomita za mraba 100,000. Naambiwa kama wewe ni mfanyabiashara wa makaa ya mawe, huna haja ya kuyafuata wilayani Mbinga, bali makaa huhifadhiwa hapa kabla ya kwenda bandarini, na hii imerahisisha usafiri kwa wafanyabiashara wanaosafirisha makaa kupitia bandari ya Mtwara. Shauku yangu ni kutaka kujionea namna uchimbaji na uzalishaji wa makaa ya mawe unafanyika. Nafunga safari kutoka Mtwara mpaka mkoani Ruvuma, wilayani Mbinga, yalipo machimbo. Kampuni kubwa huku ya Kitanzania inayofanya kazi kwa ukubwa ni kampuni ya Jitegemee Holding yenye uwezo wa kuzalisha tani 100,000 kwa mwezi, na Watanzania wana imani ya kuwa kampuni yao inawaletea tija.
Jitegemee ni kampuni ya kizalendo yenye kufuata maadili ya ubora, kutofautisha na makampuni mengine. Jitegemee ni kampuni ambayo ni ya kizalendo yenye kujali ubora, na Jitegemee ni Tanzania.
Makaa ya mawe yanazalishwa hapa, yanachimbwa na kampuni ya Kitanzania ya Jitegemee Holding. Yapo kwa wingi, lakini biashara yake ikoje?
Kwa sasa tunatoka East Africa, tunaenda Ulaya, tunaangalia pande zote za Asia, South America, China. Kwa hiyo tunaamini wazi kwamba tutakuwa tunakuza masoko yetu, na pia tutaendelea kuwatunza au kuwahudumia wateja wetu wa ndani na kuweza kusupply mkaa ili waweze kukuza uchumi pia wa nchi yetu na kufanya circulation ya pesa katika nchi na ajira ziongezeke na pia pato la taifa liweze kuongezeka.
Nataka kujua na ubora wa makaa ya mawe yanayozalishwa hapa, na Bosco Mabena, meneja wa mgodi huu wa makaa ya mawe wa Jitegemee, ndiye anayenipa shule.
Jitegemee sasa hivi tunaongoza, tunachimba mkaa bora, na katika kusafirisha makaa yetu kuja kwenye bandari kavu tunafunika na maturubai ili kuepukana na vumbi, na kwenye processing zetu mitambo yetu inafanya grading vizuri kiasi kwamba mteja anapata mkaa mzuri, na lengo ni kukidhi masoko ya Tanzania na masoko ya nje.
Mtu mmoja ananinong'oneza na kuniambia hapo mwanzo hali haikuwa hivi wakati mgodi unaanza. Ilihitaji uzalendo wa hali ya juu kukaa huku. Ilibidi watu kujitoa kweli kweli. Hakukuwa na maji wala umeme. Hakukuwa na sehemu hata ya kujibanza kupumzika. Wageni waliokuja kuona mgodi ilibidi wajibanze chini ya miti tu wakitaka kupumzika. Lakini vijana wa Kitanzania waliamua kuuvaa Utanzania wao na kupiga kambi hapa licha ya kutokuwa na huduma yoyote ya kijamii. Lakini leo kila mmoja na tabasamu kwa namna uwekezaji ulivyoanza kulipa, ni jasho lao. Leo wanatabasamu kwa sababu ni wao wanaochangia pato la nchi yao kwa asilimia kubwa. Tangu kuanza kuchimba kwenye mgodi huu wa makaa ya mawe Mei 25 mwaka 2021 mpaka kufikia Disemba 2022, tayari kampuni ya Jitegemee Holdings imeshalipa kodi ya zaidi ya shilingi bilioni 7.3. Ni kipindi cha mwaka mmoja tu hicho. Hakika ni Watanzania wanaoiendeleza nchi yao kwa vitendo. Nikiwa bado hapa nikijionea maajabu ya Mungu yanayosadifiwa na uwekezaji unaofanywa na vifaa vya zaidi ya shilingi bilioni 3.5 kuhakikisha vinatoa makaa bora ya mawe, naona msafara mkubwa unakuja eneo nilipo. Kumbe ni Waziri Mkuu wa Tanzania, Kassim Majaliwa.
Waziri Mkuu, mpaka kufikia Disemba 2022, kampuni yetu ilikuwa imefanikiwa kuvuna tani za mkaa 652,128.8. Tumefanikiwa kuingia mikataba na kampuni kama 4 hivi za nje ambazo kwa kampuni hizo tuna uwezo wa kuuza sio chini ya tani 200,000 za mkaa kupeleka nje.
Heshima iliyoje kutembelewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jitegemee mafanikio haya mlioyafikia sisi yanatufurahisha kwa sababu tunanufaika nayo. Jambo kubwa ambalo tunaliona hapa ni ile kuifanya nchi kuwa ni sehemu inayotegemewa Na mataifa ya nje, kwa sababu mkaa huu leo unauzwa ndani, lakini pia na nchi za nje, na wala si tu nchi za Afrika Mashariki na SADC, lakini pia na nchi za Ulaya zinatarajia kupokea mkaa kutoka kwetu. Hii ni kwa sababu ya ubora wake. Kwa hiyo mgodi huu kwetu ni matumaini makubwa, na kwa halmashauri ya wilaya ya Mbinga eneo hili ni lazima pia tuwaunge mkono wa wawekezaji. Ndugu wa Tanzania wenzangu, watumishi wote wajitegemee, sisi tumefarijika kuwaona. Nyie ndio mnathibitisha kwamba Watanzania tunaweza. Tunaweza kufanya kazi pia kwenye sekta za madini kama haya. Tuwathibitishie waajiri hawa kwamba Watanzania tunaajirika.
Nimeona yanayofanyika mgodini Mbinga. Nimeona namna kampuni ya Jitegemee inavyoongeza thamani kwenye makaa ya mawe. Na sasa ni muda wangu wa kurudi Dar es Salaam, na ndipo swali linanijia, hivi nikitaka kuwapata hawa Jitegemee ni lazima kuja Mbinga? Naambiwa karibu Dar es Salaam, karibu mjini. Mnazi Mmoja hapa, jengo la Jitegemee likiwa katikati ya kituo cha michezo cha Jakaya Kikwete na jengo la ushirika. Hapa ndipo ofisi zetu zilipo. Nasema naam, nimefika hapa na nimekuta idara zote za kiutawala hapa. Nimewakuta wafanyakazi wakiwa bize maofisini mwao kuhakikisha biashara ya makaa ya mawe inafanyika kwa weledi. Naona sura zao zimejawa na tabasamu, zimejawa na bashasha, kumaanisha wanaipenda kazi yao. 100% ya wafanyakazi hawa ni Watanzania.